Moja kati ya miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa nchini Tanzania ni mradi wa daraja la Magufuli au wengi wakiliita daraja la Kigongo Busisi linalopita juu ya Ziwa Victoria jijini Mwanza. Najua unatamani kusikia mengi kuhusiana na ujenzi wa daraja hili. Ndiyo maana leo nakupa mambo matano muhimu unayotakiwa kuyajua kuhusu daraja hilo. Namba 5, izingatie zaidi. Moja, daraja hili limeitwa daraja la John Pombe Magufuli. Hii ikiwa ni sehemu ya kutambua, kuenzi na kukumbuka mchango wa rais wa awamu ya tano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyeasisi na kuanza ujenzi wa mradi huo na baadaye kupokelewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayeelekea kulikamilisha. Mbili, daraja hili ni la sita kwa urefu barani Afrika likiwa na urefu wa kilomita 3.2. Daraja hili lipo nyuma ya madaraja ya 6 Oktoba la nchini Misri lenye urefu wa kilomita 20.5, daraja la Third Mainland Bridge Nigeria lenye urefu wa kilomita 11, Suez Canal la Misri lenye urefu wa kilomita 3.9, daraja la Ireland la kilomita 3.8 na Dona Ana la kilomita 3.6 ya nchini Msumbiji. Tatu, daraja la Kigongo Busisi litakuwa na njia mbili za magari zenye upana wa mita 7 kila upande, njia ya waenda kwa miguu yenye upana wa mita 2.5 kila upande, maegesho ya dharura yenye upana wa mita 2.5 kila upande. Pia lina barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66. Kwa kuongezea, daraja hili lina upenyo wa mita 120 kati ya nguzo zake kuu kuruhusu meli na vyombo vingine vya usafirishaji ziwani kupita bila wasiwasi. Nne, muda. Usafiri na usafirishaji wa mizigo kwa gari utatumia dakika 5 na dakika 15 kwa watakaovuka kwa miguu. Hii itarahisisha muda tofauti na kutumia vivuko vya MV Mwanza na MV Misungwi vinavyotumia dakika 30 hadi saa moja kuvuka eneo la Kigongo Busisi. Daraja pia litachangia ongezeko la shughuli za kiuchumi ndani na nje ya mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia kwa nchi jirani kama za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tano, ujenzi. Ujenzi wa daraja hili umefikia asilimia 90 kukamilika. Mkataba wa ujenzi wa daraja la JPM ulisainiwa Julai 29 mwaka 2019 kati ya TANROADS na kampuni ya ujenzi ya China Civil Engineering Construction Corporation. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 19 mwaka 2021 alikuta ujenzi wa daraja hili umefikia asilimia 25 na ndani ya miaka 3 ya utawala wake ujenzi umefikia asilimia 90 kwa mwezi Agasti mwaka 2024. Daraja hili linatarajiwa kukabidhiwa Disemba 30 ya mwaka huu wa 2024. Hayo ni matano nimekupa kwa leo. Pongezi zaidi ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeamua kukamilisha mradi huu utakaonufaisha mamilioni ya wakazi wa kanda ya Ziwa.